Kabisa inasema ya kwamba kila mmoja amepewa huduma tofauti na vipawa ni tofauti, karama ni tofauti. Kuna wale walipewa za kuponya, kuna wale wa kunena na lugha na kuna wale wa kutafsiri. Lakini wewe kama unanena lugha na amen. Lakini Paulo pia akaelezea akasema, na yeye kama unanena lugha uwe na unatafsiri, kama utafsiri usinene naye. Bwana Yesu asante. Akasema mtu akiomba na lugha, mimi nikiomba na lugha na msikii vile, mtajuaje wakati wa kusema amen? Na msikii vile ninasema, sio kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Lakini kama wewe unaomba peke yako, haleluya, ni siri yako na Mungu, si mtu aseme amina. Kwa hiyo kwamba sasa hizo vipawa lazima hizo vipawa vile ambavyo vinatumika. Kuna kipawa ya uponyaji, kuna kipawa kinaitwa kipawa cha kutenda miujiza, kuna kipawa ya imani, kuna kipawa ya unabii. Lakini hapo ndio nao kuna shida, kwa sababu manabii wa uongo nao anataka kuingilia hapo. Sema amina. Pigia Bwana Yesu. Umenielewa? Sasa hapo wanasema kwa imani, hapo kwa nini kuna tofauti? Na nikasema tu vizuri, we kama unasema unaamini ya kwamba Mungu aponyi ukimwi, aponyi kansa, nikasema kama kuna mtu wa familia lete, tujaribu tuone. Kwani tunampingania nini? We mulete. Kama unasema wale wako hapa ni kupewa kitu wanapewa, we enda ulete yule unajua. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu, yes. Kitabu cha Malaki chapter 3 verse 10 kuna mstari unasema mnijaribu kwa hii njia. Ingawa hata kama Mungu anasema ya kwamba mnijaribu kwa kufanya nini? Kwa kutoa. Lakini pia naweza sema ya kwamba si ujaribu hiyo unajua anapona. Sema amina. Pekea Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na Mungu anajidhihirisha hapa kwa maana mafundisho yanayofundishwa ni ya ukweli, si ya ndini. Yes. Ni ya kweli. Basi nataka tuangalie twende kwenye kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia ndicho tunaangalia siku ya leo, kwa maana siku ya leo nafundisha, amen, kuhusu roho ambayo ni roho ya kupinga maendeleo. Sema amen. Nehemia chapter 4. Nehemia chapter 4, tasomewa Nehemia chapter 4 kuanzia mstari huo wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza na ataweza kubarikiwa kuanzia mstari wa kwanza.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akasema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta.
Bwana Yesu asifiwe sana. So hii unaona kwamba watu hao walikuwa wanakaa katika dhiki na maroho yalikuwa yanataka wakae katika maisha ya kufinyika, wakae katika maisha ya dhiki, wakae katika maisha ya kuteseka. Praise the name of the Lord. Na wakati ambapo Nehemia aliomba Mungu na akaomba Mungu ili wapate kibali, wapate kibali kwa mfalme ili waweze kujenga ile ukuta, warudishe ile heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible inasema kwamba lakini anaitwa Sanbalati. Sanbalati aliposikia kwamba wanajenga ukuta akaghadhabika, akakasirika sana. Roho ya kutopenda maendeleo. Kuna watu ambao wakati ambapo wanaposikia wasikia kwamba kwa nyumba yako, wasikie tu ya kwamba mzee wako amepata kazi, wanaumia. Yaani wanakasirika. Hii ni maroho ya kupinga kuendelea.
Na wanakuchukia. Kuna watu ambao wanakuchukia tu. Yaani unapoanza kuendelea, unapoanza kufanikiwa, wanakuchukia. They just hate you, they just hate you. Wanakuchukia tu. Lakini unashangaa wakati ambao ulikuwa unateseka, wakati ambao unahangaika, mko pamoja na wao. Lakini ukianza kuendelea vizuri, mko pamoja na wao. Roho hiyo roho inainuka, ile ambayo ni roho ya kukushusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sanbalati akakasirika sana. Imagine anakasirika kwa maana watu wa Yerusalemu wanajenga ukuta. Na wanajenga ukuta ili waweze kuondoa madharau, waweze kuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tu kuna mtu ananipata, ananielewa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati mwingine, wakati ambapo unaanza kufanya, unaanza kuendelea, wakati huo pia unaweza kuelewa maadui zako vizuri. At that time pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kupinga maendeleo, jambo la kwanza unaanza kuona ukianza kuinuka, unaanza kuona kuna watu ambao wanakasirika, yani wanakasirika ukiendelea. Wanakuwa against kuendelea kwako. Jua hao ndio watawala wa hiyo area katika ulimwengu wa kiroho. Jua ni watawala wa nini? Hao ndio wanaitwa watawala wakuu wa anga. Wao kumbe wao katika ile area ndio wanatawala. Yaani wanasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasikia uchungu, uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba na mmoja wao akasema, okay, maandiko inasema kwamba akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akawadhihaki Wayahudi, akaanza kuwadharau. Yaani roho ya kupinga maendeleo ukiwa na hiyo roho huwa unajidharau, inakuonyeshanga hauwezi na inakupea sababu. Unaona? Inakwambia wengine wanaweza lakini wewe huwezi. Na inakwambia sababu, unajua huwezi kwa sababu ya hii, hauwezi kwa sababu ya hii, huwezi kwa sababu ya hii. Jua uko na roho ya kupinga maendeleo kwako. Inafanya kwamba, yani inafanya wewe mwenyewe unajidharau. Unajidharau. Unaona hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Lakini wengine wanaweza. Mwingine anasema lakini anakuonyesha wewe hauwezi. Wewe huwezi. Kwa hao ni Wayahudi, hao ni watu wa Mungu, wanateseka, wanahangaika, wanaishi maisha ambayo ni maisha ya kudharauliwa. Kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi, Jews. Lakini wamefinyiliwa. Wamefinyiliwa. Yaani ya kwamba shetani huwa anataka ukae hayo maisha ili watu wanapoangalia wanasema kama wokovu ni huu, wache ukae kae. Mimi sitaki. Wanasema wokovu kama ni wanani. Sema hapana. Sema wokovu hapana, kuokoka. Kuokoka ni kama ili Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Sema katika jina la Yesu. Kila roho ya kujidharau na kunidharau ninaipinga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajidharau, unajidharau, unajiona nduni, unajiona hauwezi, unajiona huwezi. Hiyo roho ina operate pamoja. Kuna roho ya uchungu, akasikia uchungu, akaanza kuwadharau. Unaona? Lakini ina operate, inafanya kazi pamoja. Inafanya kazi pamoja. Iko kwa mtu mmoja, akaanza kuwadhi nini? Kaanza kuwadhihaki. Ni kuamoko. Unaona, unafungua biashara mahali, watu wanakuuliza na nani unafungua hii biashara wewe? Hiyo utaweza wewe? Hapa unajua hapa hii, Hapa utatoboa. Amen. Sana sana ukichukua hatua ufanye nshambo. Ndio hata watu ambao unaona watu wanakuja. Hapa utatoboa. Hapa utaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord. Ni lazima uambie kwamba ninatumikia Mungu aliye hai. Ninatumikia Mungu aliye hai. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mimi nashukuru Paulo. Alisema nikiwa na ninaweza mambo yote. Alipoulizwa kama anaweza, akasema nitaweza. Naweza mambo yote nikiwa ndani ya Kristo anayenitia nguvu. Sukuma jirani yako mwambie naweza mambo yote. Hiyo ndio kumsukuma kweli. Msukume mwambie ninaweza mambo yote nikiwa ndani ya Kristo anayenitia nguvu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakamudhia nini? Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi ya Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Unaona, inakuonyesha wewe ni mnyonge, hauwezi. Ni roho inaweka ukuta wa kupinga kuendelea kwa maisha yako. Haleluya. Roho ya kupinga usiende kwa maisha yako pia huwa inapinga, huwa haitakangi kufa. Unasikia yani hauna roho ya kufanya kazi. Pia inapinga kufanya kazi. Yaani kwa hauna hiyo roho. Unajua unaweza kuwa unafanya kazi lakini haufanyi na roho. Roho yako haiko hapo. Haufanyi na roho. Kuna roho ya kufanya kitu. Sio kama unanielewa. Kuna roho ya kufanya kitu. Unaweza kuona mtu anafanya kitu na yani ni vile unaonanga mtu anafanya kitu, unaweza mwambia na kama hutaki si ungeacha. Kwa maana anafanya lakini hafanyi na ana roho ya kufanya hiyo ya kufanya. So unapata kwamba unafanya biashara lakini hiyo roho ya kufanya biashara haiko. Unafanya tu. Yaani ni kama tu kujisukuma, kujisukuma, kujisukuma. Yaani kile unafanya haufanyi na moyo wako wote. Haufanyi na nguvu zako zote. Ndio naita roho ya manusu manusu. Yaani unafanya na ni kama haufanyi. Na ni kama haufanyi. Na ukifanya jambo lolote na roho yako haiko fala, automatic you fail. You fail. Inaleta failure. Sio kama tuko pamoja. Praise the name of the Lord. Sema Bwana Yesu nisaidie. Mungu nisaidie. Kila jambo ninaofanya nifanye na roho yangu. The Bible inasema ya kwamba na wakati waliweza kujenga wana wa Wayahudi, waliweza kujenga, regardless ya kwamba kulikuwa na upinzani, kulikuwa na opposition, lakini Biblia inasema kwamba waliweza kujenga ukuta kwa maana walikuwa na roho ya kufanya kazi. Walikuwa na roho ya kufanya kazi. Na walikuwa na roho ya umoja. Jambo la kwanza, roho ya kupinga maendeleo ikianza kuingia, unakosanga kitu kinaitwa umoja. Unakuta kwa nyumba hakuna umoja. Hamupatani. Sio kama tuko pamoja. Praise the name of the Lord. Unapata kwamba hamko nini? Moja. Kunaingia roho ya kupinga. Kama unaandika the spirit of opposition, roho ya kupinga inainuka kupinga. Unapata kwamba unaweza toa maoni mazuri sana, tufanye hii, lakini mke wako anakataa, anapinga. Na hiyo jambo ni jambo ambalo mkifanya mnainuka, mnaendelea, anapinga. Yaani jambo lote unaleta ambao linakufanikiwa, anapinga. Lakini si ati ni yeye anatumia. Kuna roho ile ambayo inamtumia, anapinga. Anapinga. Kama ni mama akitoa maoni na maoni yale ni maoni ya kuendelea, anapinga. Ama mzee anamwambia hebu kwanza niende niulize brother yangu. Brother yako atakubali uendelee? Sio kama tuko pamoja. Yes. Na unajua wakati ambapo umeamua na umeamua kuendelea, umesema nitaendelea, ndipo hapo ndipo roho zinainuka hapo. Yes. Sanbalati anainuka hapo. Maroho za mababu zinainuka. Ndio utajua hata kama shushu yako alikufa, madhabahu yake sasa inainuka.
Inainuka. Yanainuka ipinge. Bwana Yesu asante. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Lakini nasema kwamba kuna ushindi, utashinda kwa maana aliye ndani yetu. The Bible inasema aliye ndani. Simama sema aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye nje. Pigia Yesu makofi mazuri. You may have your seat. Aliye ndani. Ambia mtu ndani. Unajua haijalishi nje, mimi nasema kile kinategemea ni ndani. Ndani, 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 ndani. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Sema amen. Si nje ni nje. Ambia mtu nje ni nje. Nasema nje ni nje. Wanaweza kuwa marafiki zako, wanaweza kuwa nani, lakini nje ni nje. Lakini Mungu aliye ndani ni mkuu, aliye ndani ni mkuu, aliye ndani ni mkuu. Yes. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asante. Na ni kweli, si umepingwa na wengi. Ukifika mahali hapo umefika, hiyo miaka uko nayo, si umepingwa na wengi. Kuna walikuwa na kupinga na bado unaendelea, na bado umetoboa, na bado unatoboa, na bado unatoboa, na bado. Hata wale wanaopinga saa hii waambie sio wa kwanza, waambie sio wa kwanza, waambie sio wa kwanza. Asema waambie sio wa kwanza, waambie hawatatoboa, waambie hawatatoboa. Kuna wale walikuwa napinga, wengine wako kaburini, wengine Mungu aliwafukuza. Inasema utashinda, inasema utashinda. Pokea upako wa kushinda, pokea neema ya kushinda. Yes. Ukifika hapo unaona kama umeona wangapi? Sema haleluya. Praise the name. Ni wangapi wamesimama mbele yako? Ni wangapi wamepingana na wewe? Ni wangapi wamejaribu? Lakini Mungu amekuwa Ebeneza. Yesu amekuwa Ebeneza. Nasema aliye ndani, nasema aliye ndani, aliyeanzisha kazi njema ndani yako, nasema aliyeanzisha kazi njema ndani yako ni mwaminifu atakamilisha, ni mwaminifu atakamilisha, ni mwaminifu atakamilisha, ni mwaminifu atakamilisha. Anaitwa Alfa na Omega, anaitwa mwanzo na mwisho, anaitwa mwanzo na mwisho. Unaenda kufanikiwa, unaenda kuolewa, unaenda kujenga, unaenda kupata kazi nzuri, unaenda kupata kazi nzuri. Mungu hajakusahau. Nasema Mungu hajakusahau, Mungu hajakusahau. Bwana Yesu sasa. Haleluya. Akaghadhibika sana. Sema amen. Na unasikia vile anasema maneno ya madharau. Anasema wanajifanyia mboma. Yaani ni ukuta wanajenga, lakini anauliza wanajifanyia mboma. Verse 3 anasema na Tobia, Tobia naye ndio mwingine. Na Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angebomoa ukuta wao wa mawe. Huyo naye ni assistant wa Sanbalati. Bwana, haijalishi ni wangapi, haijalishi ni wangapi, pigia Yesu makofi mazuri. Nasema haijalishi ni wangapi, haijalishi ni wangapi. Kile kitu naweza sema usikate tamaa. Muamini Yesu, muamini Mungu, muamini Mungu. Amini neema iko kwa hii madhabahu. Anasema hata imagine, anasema akasema na hiki wanachokijenga, akipanda mbweha ataumbomoa ukuta wao wa mawe. Yaani ukuta wa mawe ubomolewe na mbweha. Roho ya kuwavunja moyo. Lakini Wayahudi hawakuvunjika moyo.
Nehemia kuvunjika moyo, ndio unaona alianza na maombi ili spiritual awe strong, spiritual awe strong, spiritual awe strong. Nasema Yesu akisema yes, nobody can say no. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu akisema ndio, Yesu akisema ndio, na ninasikia anasema ndio, anasema ndio. Nasikia Yesu, Yesu anasema ndio, Yesu anasema ndio, anasema ndio, anasema ndio, anasema ndio. Unaenda kupata kazi, anasema ndio, anasema ndio. Utajenga hapo wanaopinga, utajenga nyumba yako, utajenga nyumba ya nguvu. Yesu anasema ndio. Yesu anasema ninakuwazia mawazo mema, ninakupangia mpango mzuri, ninajua mawazo ninayokuwazia sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kukupa tumaini siku zijazo. Sio pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yesu kama mtu mwambie Yesu amesema ndio. Nasema Mungu anasema ndio. Kwa hiyo hufai kuwa na wasiwasi, ni kwamba utafanikiwa, wapende wasipende, wapinge wakose kupinga. Nasema utaendelea na hata utaendelea, utakuwa na maendeleo, wapende wasipende. Pigia Yesu makofi. Sema nitaendelea. Sema nitaendelea katika jina la Yesu. Hata wa usiku wakuje wapande vitu zao, wapande mandao yao kwa mboma, wakipanda wakikanyangia mambo yako, inatuma moto huko, inatuma moto huko, ukapinge madhabahu yao, ukapinge nyoka zao, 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 mitego wanaoweka huko kwa nyumba, wanaoweka mashambani, kwa nyumba yako, hao wanaozunguka bila nguo, Mungu awapinge, Yesu awapinge, Yesu awapinge. Safari wataona moto. Asema safari, ninaomba kwa jina la Yesu, leo wakijaribu kuingia hapo usiku, waumwe na nyoka in Jesus name. Wakiingia kwa hiyo mboma, wakiingia kwa hiyo mboma, wakuje kupanda mandao, nina tu ile nyoka iliachiliwa na Musa, na iachilia iwaume in the name of Jesus. Akuliona kuika hata musikwa kwene uigumi wenzokebo, na ninaomba umwe kabisa anguke hapo. Limama baba, tunatangaza ulinzi wa Yesu, tunatangaza malaika ambao ni malaika wanaotufanyia kazi, malaika wanaotuhudumia. Yesu anauliza ulikuwa unatafuta nini? Kwani murogi wewe, tumetambua ulikuwa unakuja hii boma kufanya nini? Ulikuwa unakuja na anashipa apatikane hapo na mandao yake na mairishi, alikuwa amekuja kupanda. Piga Yesu makofi mazuri. Sio mimi nasema hivyo, ni kitabu I think ni Ecclesiastes inasema na ambomoae nyumba na nyoka itamuuma. Hebu tusomee hiyo mstari.
Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma.